Hello guys, saseni, welcome to my channel. I'm Susan Elian and guys, leo nataka kujibu ama nataka kurespond kwa story kwa media nyinyi mmekuwa mkiendeleza sana sana. Hati hawa Gulf Online, sijui hawa Gulf content creators ndio wanaua watu Saudi. Hawa ma content creators ndio wanafanya nini Saudi, wanafanya watu wauliwe, wanafanya watu wateseke. And today I'm here for that. Wewe mwenye unashinda hapo ukisema eti Gulf content creators tunaua watu. So far umesikia tumeuzia wangapi pombe? Mimi kama Susan, I'll talk on my behalf, okay? Mimi kama Susan Elian, umesikia nimeuzia wasichana wangapi kembo chang'aa? Wangapi? How many? Umesikia nimepea wangapi mimba? Umesikia nimeuzia wangapi drugs, dawa za kulevya? Umesikia nimepiga wangapi? Mimi kama content creator. You know shida yenu nyinyi wajinga nyinyi, shida yenu ni mnataka kublame others for your mistake. Uko na mashida. Okay? Let me tell you, uko na mashida na mashida uko nazo hazinihusu mimi and it's not because of me. I'm not the cause of your problems. I'm not. Unateseka, uko na nini unafanya, it's because of you na hiyo akili yako, si mimi. All we do, mimi I'm sure and I'm 100% channel yangu imesaidia watu and the stories I share here zimesaidia wengi sana. Whether you like it or disagree, whether you agree or disagree with me, I know stories zangu ama I know my content zimesaidia wengi sana because I'm telling you the truth without kuficha. Stories zenye nawaletea hapa ni kama awareness. I'm creating awareness na pia nawaambia ukweli that ukikuja Saudi uingie kwa raha. Ukikuja Saudi uingie kwa kujiuzia wanaume ama umalaya mingi mingi. Ukikuja Saudi uingie kwa drugs. Ukikuja Saudi ufanye hivi. Ukikuja Saudi ulale na mwanaume wa mtu ama waititu wa mtu. Ukikuja Saudi uvae manguo za mwajiri wako, utajipata kwa shida. Na si hata shida kidogo, ni hata shida unaweza uliwa. That's the reality I'm giving here. Hiyo ndo ukweli napeana kwa page yangu. And I know wengi sana wamesaidika. But for you from nowhere, mtu jobless, kazi yako ni kuzunguka kwa kiti tu. Eti uko nakwanga life 5 hours because uko jobless. Unakaa hapo kwa address ati Gulf Online, Gulf content creators mulano. Tulaaniwe na nani? You talk as if Mungu ni classmate wako. Tulaaniwe na nani? Mimi personally for me nitaendelea ku create awareness. Na najua mwenye ako na masikio akipita kwa channel yangu hivi atasaidika, and I'm sure channel yangu itaokoa wengi sana because I'm not happy every time I see young girls, mandada zetu wadogo 23, 24, 25 to 28 years wakikufia Saudi. Kwa nini hatusikii hawa mama wakubwa wako na 40 wakikufia Saudi, 35 ama 50? Ama mnadhani Saudi hakuna Mkenya ako na 50 years? Wako hivi kibao, but wanajua kutumia akili. They know what brought them here. Wameishi Saudi, wamejionea mengi, na hizi vitu tunawaambia hapa kwa mitandao ndizo wamefuata, ndio ishi vizuri hivyo hiyo Saudi kama makemboi. Tuko na wamama kemboi wa Kenya. Kwa nini hatusikii drama kutoka kwao? Why? Tuko na wamama wengi sana wa, ati nyinyi mnadhaningi tu eti wa Kenya wanya makemboi ni hawa wadogo wadogo eti miaka sijui 23, ama mtu na miaka zake 19 alienda akaongezea kwa passport ama kwa ID akaongezewa miaka. No. Tuko na wamama machua na ni kemboi, wengine ni madalala, but wameishi Saudi vizuri sana. Wako na very mature, lakini nowadays imekuwa ni nonsense na ujinga ya mtu alikuja 2021, 2022, 2023. Kama sasa kuna mtu alikuja 2023 na already ashatoroka, na hata 2023 ndo ashatoroka, aliteseka, yeye aliteseka, ashatoroka, na by the saa hii ashatoroka already, ako huko nje, hata ni kama ameoleka. You know the reason why hao makemboi wa kitambo walikuwa wanaishi vizuri. Kitambo kulikuwa na makemboi ambapo some of them wako hadi saa hii. Walikuwa wanaishi vizuri sababu hakukuwa na ile ushetani ya kusema my life my choice. Hiyo my life my choice mnapewa na watu wako USA. Mtu ameketi tu USA, mtu jobless. Asipoingia kwa media aimbie watu hawezi pata pesa. Alafu hao watu ndio wanawapea kiburi ya kusema my life my choice. Utateseka ujinga, utateseka ujinga. Eh? Ukitaka kuishi Saudi, and I repeat it again and again, jua kitu imekuleta huku. Whether mtatuita sijui tunaua watu, Mtu ainue mkono. Mtu ainue mikono aniambie, "Susan, wewe ndio ulinituma nikakate Msudanese makende." Hey, inua mkono uniambie hivyo. Inua mkono uniambie, "Susan, ni wewe umeniuzia chang'aa jana." And inua tu mkono uniambie hivyo. Inua mkono uniambie, "Susan, wewe ndo ulinituma nikavae nguo za madamu wangu." Inua tu mkono uniambie hivyo and I'll agree. We kama Kemboi, inua mkono tu uniambie, "Susan, wewe ndo ulisukuma yule Kemboi mwenzetu kwa stairs akakufa." Ama Susan, wewe ndo uliekea fulani sumu kwa chang'aa, kwa pombe akakufa. Ama Susan, wewe ndo ulidunga fulani na kisu na akakufa. Ama Susan, wewe ndo uliua fulani kwa njia hii na hii, nitaagree. But till then, mtu asiniletee sijui maneno zake kwa page yangu. Usijaribu kuniletea maneno. Don't. Mtu umeketi sijui wapi, kazi ni kustammer stammer hapo ukitajanga watu nyenyenye ukistammer stammer. Hati wa mulaaniwe. Tulaaniwa na nani? Tulaaniwe. In fact, hiyo laana hata hufai kutamka kitu kama laana. Cause hata hiyo maneno yenye unaambia watu kwa hizo live zako, hizo maneno peke yake ni laana. So hufai kutaja jina laana, manake pia wewe mwenyewe ni laana. Hufai kutaja laana. You are misleading. Wewe in fact everything about you ni laana. Kuanzia juu hadi chini, kuanzia nywele hadi kucha hii ya mguu ni laana. Manake una mislead watu. Na nyinyi watu ndo mnafanya wasichana wakikuja Saudi waingie kwa shida because you are making this girl feel like, hey, Saudi ni kuzuri, nitafika Saudi nitafanya haka kaujinga, nitaenda kwa life ya fulani anichangie nirudi Kenya. You are making hao wasichana wakuwe lazy. Mnafanya wakuwe lazy na wakuwe wajinga na waanze kuzoea manyumba za wenyewe. Yeah. Mnafanya msichana hivi akikuja Saudi haezi tulia kwa contract. Nani kwa hii life apitiangi challenges? Ooh. Nani apitiangi challenges in life? Mtu akikuja hivi kwa mwajiri wake apitie ka challenge kadogo eti kama kupigiwa makelele. You are making them that everything is possible. Possible for you to get fame. Everything is possible. Mimi mtu asijaribu kuniongelelea tena. And personally ukipita channel yangu, wewe utapata ukweli. Mimi sina filters. Siwezi weka filters kwa sura na niweke filters kwa maneno. Mniruhusu niweke filters kwa hii sura yangu ngumu. Manake maneno sina filters yake. Nitakwambia ukweli. Chang'aa iko Saudi. Mnajua inatengenezangwa aje? Hamjui. Hii chang'aa inatengenezangwa na Waethiopia. Saudi si, I don't know but maybe mumeanza juzi, sijui kama kuna Mkenya anatengeneza chang'aa, lakini hizo chang'aa zote zimewekelewa Wakenya. Drugs ziko maybe zinauzwa na wa Nigeria sijui, lakini hizo mambo zote zimewekelewa Wakenya because you guys mko hapo busy kufuata maadvice za watu sijui wako wapi. Manake wako na mablanketi za kuwasaidia kufunika madhambi zenu, mnazificha kwa makwapa zake, makwapa ambazo anywangi. Eh? Mtu anakuja hapo anawaambia vitu and wamama wa Saudi tuko na shida pia na sisi. Tuko na shida. Wamama wa Saudi wengi wetu ni very mature but sijui kwa nini mnakubali kubrainwashiwa haraka hivyo. Even when the truth is there that huyu mtu hata analipa watu waende walio wakidanganyanga wakijifanya. The truth is there open, but still utafuata yule mtu. Let me ask you, mtu ako mbali atakumanipulate, atakubrainwash uanze kuchukia wenye wako Wakenya wenzako wenye wako Saudi. Eh? Huyo mtu ashaikanyanga Saudi, anajua situation ya Saudi. Sai usikie, and I'm just giving you an example. Sai usikie umefanyikiwa na kitu Saudi na uko hospitali na unafaa kuangaliwa na Mkenya mwenzako. Do you think utaendea mtu mwenye ako Europe, mtu mwenye sijui ako wapi akuja akuone hospitali? Obvious sisi wenye tuko Saudi mnakuja hapa kukubali watu wawagonganishe. Ni sisi tutaenda kuangaliana kwa hizo mahospitali. Ni sisi. I don't know if you remember that lady alikuwa anaitwa nani, alikufa last year akiwa hospitali. Huyo mwanamke alikuwa anaenda kuangaliwa na watu wako Saudi Arabia. Mtu ako Saudi anajitolea. Kama mimi nilikuwa nimeomba boss wangu ruhusa, nipe ruhusa nikaone fulani hospitali, na hata ni mtu sijui, is person I just saw on social media. Uliosikia mtu ametoka sijui wapi Germany, sijui America, sijui wapi, amekuja kuona mtu amelala hospitali Saudi Arabia. But ujinga wetu tunakubali watu watugonganishe sisi wenyewe kwa wenyewe. The more wanatugonganisha, the more we fight, the more wanapata Contents, the more they make money out of you. Na mimi sitaishi kuficha, munaibiwa, manake you are giving them the chance ya kuwaibia. Hivi uko Saudi, jaribu kufikiria sana. Na ukitaka kuishi Saudi, na nimewaambia sitaacha kusema hivi, wacheni raha mingi mingi, kuwa focused. Jua kama mimi Susan nikitoka Kenya, target yangu was this and that. Maze nilikuwa nimeteseka Kenya, shida ilikuwa imenitandika, so nikitoka hapa I have to change the situation I left at home. Nikitoka hapa nafaa kutoka hapa in a way that nikifika Kenya I'll sit down and smile at myself. Nitaketi chini hivi nijipigie makofi, "Susan, you have made yourself proud." Juu ya yale mabadiliko nimefanya Kenya. Si mtu anakufanya uone Saudi ni kama kamteremko. Saudi si mteremko, Saudi ni hard. Hii country ni ngumu, ni ngumu na ni ngumu. Na the moment umekuja huku ukaongezea ujinga wako, hii inchi inakukalianga unashangaa. Wengine mnakuja huku kwanza ukuwa young young. If only sisi wamama tuko na Saudi, tuko Saudi, tuko na akili sisi wote, ama mtu angekuwa anafikiria, lakini wengi wenu kazi ni kwenda kwa media kufuata venye watu wanawaambia. If only tuko na akili za kujifikiria sisi wenyewe, tungejiuliza maswali mbili: kwa nini only wasichana wadogo ndo wanakufa Saudi? Kwa nini only watu wamefika Saudi juzi juzi jedid ndo wanakufa? Hawa wasichana wameuana juzi, huyu Saumu na Mo. Mo alikuja Saudi 2021. Saa hii msichana wenyewe amekufa. Nyinyi mnadhaningi ni furaha yetu kuona hizo vitu zikitendeka, but personally sifurahiangi nikiona mzazi anaenda kulia airport. Sifurahiangi, sifurahiangi mimi. And that's why I do my content, because I want to create the awareness. Nataka mwenye anatoka Kenya akiwa mgeni akuja akijua ukweli wa Saudi, akuja akijua zile mambo atuambiangi pale kwa training, akuja akijua zile mambo tulifichwa about Saudi Arabia. Because when uko pale Kenya kwa training ama kwa engine, these people wanawadanganyanga, wanafanyanga muone Saudi, ah, kumbe huku maisha ni London. Ukifika huku mambo ni tofauti. Unadanganywa, unadanganywa, na hizo ndizo manipulation munapea watu wako nchi zingine, bado waendelee kuwa manipulate. Ulidanganywa once na agent, bado unapea mtu mwingine sijui ako wapi akili yako akumanipulate akudanganye. Kwani hamuna kazi? Hamna kazi. Do you think kukuja kwa page zetu kututusi hapa sijui uliua fulani, do you think ina make any sense kwangu? I make any sense? I make personally siuzangi mimi hii mdomo yangu ile kitu mzito ishaipita kwa mdomo yangu ni Del Monte. Hata jana nimejaribu kukunywa energy drink ingine hapo haina sukari, karibu nitapike. Alafu uko hapo na akili yako nyembamba na makwapa zenye hujanyoa, eh, ukuje kuniambia eti Susan, ati ya nyinyi content creators munaua. Tunaua nini? Be patient. Mwenye atafanyiwa postmortem, postmortem ionyeshe ni content creator amemuua, hiyo siku nitakubali makosa. But for now, wacheni ujinga na ukumbafu yenye haitawasaidia nyinyi wenyewe. Wacheni kupea watu wako mbali, watu wajui life ya Gulf. Wacheni kupea hao watu chance ya kuchezea akili zenu kama toy. Behavini kama watu wazima, lakini si kupea watu akili zenu wachezee anyhow. Just because mtu amesema Susan ni mbaya ama Ivano ni mbaya ama Jackson ama fulani ni mbaya, mbona ushafuatisha hapo akili, ni wabaya, ni wabaya, ndio wanaua watu Saudi, ni wabaya. Nimeshaniona nimeshika hivi pombe na kunywa ama na user. Nimewambia Del Monte ndio ishaipita hapa mzito. Ile ingine ni Pepsi na hata sikunywangi juu nasikianga iko na gas mingi. Maybe juice ya mango. Ile ingine niwaambia ni energy drink. Jana imenishinda. Mimi sasa kile ile yenye nasema daily daily, maybe ni blend matunda nikunywe juice. Alafu unakuja kuniambia naua mtu alikuwa amekunywa chang'aa. Mtu alikuwa ana, mimi hata hii mwili yangu sijui kama niko na nguvu ya kuentertain, ya kumanage drugs. Mtu alikuwa anameza ma drugs, alikuwa amedungwa masindano sijui nini, kuja kuniambia nilimuua. Talk what you know. Na wanawake tuko Saudi tunabebangwa vibaya sana, vibaya sana. Someone will turn you against Wakenya wenzako wenye wako Saudi na mwisho watakuibia. Mimi kwanza mtu asikae, mtu jobless asiende kuniongelelea mahali mimi. Sitaki mtu jobless asiende kuniongelea mahali. Haja blush meno, hajanyoa makwapa, sijui kofia amevaa mwaka bila kubadilisha. Sitaki. Sitaki.
Heshima idumu. If we kazi yako ni kuibia watu wako Gulf ama watu wako Saudi, waibie kiheshima. Usiibie watu wako Gulf na yetu unanitafuta mane, unanitafutia nini? Hata mwenye aliekewa sumu kwa pombe alijiua mwenyewe. Manake wewe ndiye advisor wao kushinda hapo ukiwaambia my life, your life, your choice. Ni wewe because you want them to die ndio upate content. Wewe tu na hiyo ujinga yako ndo unaua hao wasichana, unawamanipulate, unawaturn against us for you to kill them. Unashinda kuwaonyesha whatever they are doing is right because unataka wakufe. Let me ask you a question before nimalize hii video. Assume today hakuna Mkenya ako Saudi. Assume today hakuna Mkenya ako Saudi na hakuna Mkenya ako Lebanon. Utatoa wapi content? Utatoa wapi content? Si utakufa na depression juu huna kitu ya kukupea pesa. Shit. Wakenya tuko Saudi, jifikirieni sana. Thank you so much for watching and guys, tupendane. Bye.